Halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora kupitia wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA imezindua miradi minne ya maji yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 ambapo itawanufaisha wananchi zaidi ya 15,000 katika kata nne za Bukumbi, Ndono, Nzubuka na Upuge. Taarifa ya meneja wa RUWASA mkoa imebainisha kuwa miradi hiyo minne ni miongoni mwa miradi 20 inayozinduliwa katika halmashauri tano za mkoa wa Tabora ambapo imegharimu zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 8.3. Katika zoezi la uzinduzi wa miradi hiyo, akiwa kwenye mradi wa maji uliopo kata ya Ndono ambao ni mradi pekee mkoani hapo unaoruhusu kununua maji kwa kadi, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani amesisitiza utunzaji wa mazingira huku akipiga marufuku ukataji miti na uchomaji mkaa unaopelekea kuharibu vyanzo vya maji.
Tayari anatoka.
Toka.
Imelipiwa.
Kwa hivyo hata ukiwa unataka kusuza suza ndio kabla hujachota.
Unaona inakatika yenyewe tu.
Inakatika yenyewe.
Eh.
Lita 20. Vile vile ukitaka vile ukitaka lita 10,
Hii ni ndogo.
Ukitaka lita hii ni lita 20, ukitaka ndogo
ukitaka ndogo unabonyeza hapo kwenye button ya ndoo ndogo, alafu unaweka kadi ili kufanya malipo.
unaweka kadi. Haya, yamekuja. Huu ni uchawi wa kisayansi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu 1,693,126 ambao ni sawa na asilimia 62.4 ya wakazi wa vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa sasa mahitaji ya maji katika mkoa wa Tabora kwa maeneo ya vijijini ni lita 4,927,000 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini inatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 12 kutoka asilimia 62.4 ya sasa hadi kufikia asilimia 75 ifikapo 2024, na hii inatokana na kuongezeka kwa takribani magati 1167 ambayo yanatekelezwa katika mwaka wa fedha 22/22/23. Mheshimiwa mgeni rasmi, RUWASA mkoa wa Tabora hadi kufikia mwezi Machi 2023 inatekeleza jumla ya miradi 57 yenye thamani ya shilingi bilioni 61.1, ambapo miradi 46 yenye thamani ya shilingi bilioni 54.5 inatekelezwa na wakandarasi na miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 6.6 inatekelezwa na wataalamu wa ndani, yaani force account. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia mwezi Machi 2023 miradi 12 kati ya 57 ilikuwa imekamilika sawa na asilimia 21. Utekelezaji wa miradi mingine ambayo haijakamilika ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, ambapo wastani wa utekelezaji wa miradi yote kimkoa ni asilimia 68. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, RUWASA mkoa wa Tabora imepanga kufanya uzinduzi wa miradi 20 kama nilivyosema awali iliyokamilika kujengwa na inatoa huduma kwa wananchi wa vijijini yenye thamani ya shilingi bilioni 8.3.
Nimewaelekeza sasa, kuanzia sasa hizi jumuiya zetu za watumiaji maji zianzishe vitalu vya kupanda miti kwa kushirikiana na TFS. Tuwe na vitalu vyetu, wananchi wakitaka miche ya miti waweze kupata kupitia maeneo yetu karibu na nyumbani kwetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee kulinda vyanzo vya maji, tuendelee kupanda miti. Huko nyuma Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alisema tupande miti kama wenda wazimu. Na mimi nasema kwa hakika Tabora tuendelee kupanda miti kama wenda wazimu. Wenzetu wa Dodoma katika ilani inawaelekeza wanatakiwa wapande miti isiyopungua milioni 40, milioni 400. Na wana program sasa hivi wanapanda miti, na ukienda Dodoma imeanza kuwa kijani. Sasa watatushangaa watu wakija huku kwetu wanaona sisi ndio tunakata wakati wenzetu wanaendelea kupanda. Kwa hivyo wazee wangu, ndugu zangu, najua vijana wanaohusika na swala hili la ukataji wa miti ni vijana wetu. Kuna wengine ni wakuja kwa ajili ya shughuli za ufugaji, lakini tumesema Tutaendelea kufanya madoria. Na hapa mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama wa wilaya yupo na wajumbe wake. Tutashirikiana na wenzetu wa TFS kuhakikisha kwamba miti hii haikatwi. Na nimewaelekeza watu wa TFS, hivi vibali, mtu anasema anakata miti pandwa, asipewe kibali bila hatujaenda kukagua. Tukaona kweli hiyo miti inakatwa ni kweli imepandwa, tujiridhishe. Uwezi ukasema unakata mti wa mwembe ni mti pandwa. Miembe mingi sisi tunajijua. Nani spidi ya kupanda miti ya miembe imepungua. Na ndio nimesema sasa wenzetu watuletee miti ya miti. Nimeongea na TFS watuletee miti ya miembe ile ya kizamani, ile miboribo. Nadhani mpaka mwakani tutakuwa tumepata miche mingi ya kutosha, turudishe miembe ile ya zamani ambayo mababu zetu walikuwa nayo. Tupate turudi kwenye Tabora ile ya miembe ambayo tunaijua. Mimi wakati niko binti nasoma shule ya wasichana hapa Tabora, nilikuwa nafurahia siku ya kuja shule, najua ninakula maembe mpaka nimekuja sasa hivi nafanya kazi na utu uzima wangu, miembe ni ya kutafuta. Kwanza unapata wapi? Ukikuta halijakomaa vizuri, limechumwa sana sana, haya madogo madogo, na nikipita Uyui ndio nafurahia. Naombeni sana tuendelee kupanda miti, tuendelee kuhakikisha kwamba tunajua miti ni uhai, lakini tunajua maji ni maisha. Maanake bila miti hata haya maji hatuwezi kuyapata. Kwa hivyo ndugu zangu, ili nimesema nilianze kwa mwanzo kabisa kwamba tumezindua kweli mradi wa maji, lakini ili tuwe na uendelevu, kwa sababu tumeambiwa kwamba chanzo chetu hichi ni kisima, tuhakikishe tunatunza vyanzo vya maji. Uyui oye! Ndono oye! Tupo pamoja? Lakini pili niweze tena kuwasisitiza masuala mazima ya usafi. Nashukuru kwamba tumekuja pamefekwa vizuri. Tuendelee kusimamia maeneo yetu yakawa mazuri masafi. Usipofyeka karibu na nyumba yako, mbu watakuwepo na wadudu mbalimbali watakuwepo. Kwa hivyo tunapozungumzia masuala mazima haya ya maji, ni masuala mazima ya maji pamoja na usafi wa mazingira. Na ndio maana wenzetu walioko mijini sasa hivi wameshafikia kiasi kile cha asilimia zinazotakiwa za upatikanaji wa maji. Wameanza sasa kuchimba mabwawa ya kuunganisha maji taka yaende kwenye sehemu moja ili kulinda usafi wa mazingira. Tumeanza mradi mkubwa, Mheshimiwa Rais ametoa fedha, unajengwa hapo Tabora. Kuna mradi mkubwa unaoendelea huko Nzega, lakini mradi mwingine mkubwa unaendelea Igunga, ili kuunganisha yale maji taka yaweze kwenda kwa sehemu moja. Na wenzetu walioko nje, na sisi tutatumia teknolojia hiyo. Hayo maji taka yanakwenda kusafishwa, baadaye yatakuja yatatumika kwenye umwagiliaji wa mboga mboga, samadi ile itatumika kama mbolea. Kuna nchi zetu za nje huko kama Malaysia, hayo maji taka yanasafishwa na watu wanakunywa, yanauzwa kwenye chupa. Kwa hivyo fursa hii tunaipata sisi, tuna maji, hatuhangaiki kwenda kuzungusha kurecycle maji, tuitumie vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo mimi nazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu, ubunifu aliokuwa nao wa kuweza kuhakikisha kwamba anavuta maji ya Ziwa Victoria, analeta mashine ya kugawa uchimbaji katika maeneo mbalimbali ili watu wafikie ile azma ya kupata maji. Sisi hapa Tabora tunashukuru Mungu, watu wenzetu watapata matatizo ya kolera, hatujasikia toka nimekuja mimi sijasikia kolera Tabora. Bado tunajitahidi katika usafi, bado tunahitaji katika maji. Changamoto kubwa tulionayo swala la lishe, na kwa sababu tuko zahanati hapa, nieleze sekta ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kukipa kipaumbele, ukiachilia mbali elimu, ambaye sisi kama Tabora tumepata zaidi ya bilioni 53 kwa ajili kwa ndani ya miaka miwili, ujenzi wa madarasa, maabara, mabweni, mabwalo, nyumba za walimu, ingawaje bado hazijakamilika. Na kwa sababu mkoa wetu unaendelea kukua, mwaka kipindi kilichopita, miaka 10 iliyopita tulikuwa milioni 1 na kiasi.
Sasa hivi tumekuwa milioni 3 na 391,000. Tunakuwa sana. Kwa hivyo spidi inayoendelea kuwekezwa ni kubwa, lakini bado changamoto ni kubwa. Ndio maana utakuta kuna maeneo bado kuna shule zina watoto wengi, madarasa, mashule watoto ni wengi, inahitajika ianzishwe mashule shikizi na shule zingine za ziada. Ndio maana unakuta bado kuna maeneo mengine watoto wanaenda umbali mrefu kwa ajili ya kwenda katika shule, lakini changamoto hizo bado zinaendelea ukilinganisha na fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais wetu anazozitoa. Kwa hivyo tutaendelea kupunguza hizi changamoto, tutaendelea kuwapunguzia mzigo wananchi, na ndio mama anachofanya kwamba mwananchi tumsaidie ajitafutie uchumi. Ameleta ruzuku ya mbolea, ndio imeanza kwa mara ya kwanza. Inawezekana kulikuwa kuna changamoto katika upatikanaji, katika uandikishaji. Tumeendelea kuratibu na kukusanya maoni kwa wananchi kwa utaratibu mzima, kuona kuanzia uandikishwaji mpaka wakati mbolea inafika, pembejeo zimechelewa na hali matatizo gani yametokea, ili waweze kuboresha utaratibu. Lakini ile nia ya Mheshimiwa Rais wetu na fedha za kuwezesha nia yake ikatimia ya kuleta ruzuku ya mbolea nimekuwa ni kitu mkombozi mkubwa. Ndio maana leo unapita unakuta tuna alizeti watu wamepanda, unapita unakuta watu wamepanda tumbaku. Najua kwenye hili la tumbaku kweli kulikuwa kuna changamoto kidogo kwenye wale wasambazaji wa pembejeo, na hili tumewafikishia kupitia vyama vyao vya ushirika kuhakikisha kwamba utaratibu unaanza. Na sasa hivi nimeambiwa utaratibu wa pembejeo ya mwakani umekushaanza sasa. Rais Samia oye! Lakini pia tulikuwa na changamoto kama ambavyo sasa tunayo ya hali ya hewa. Tumepata chakula cha kupunguza makali ya bei. Najua sio maeneo yote waliweza kufikishiwa, lakini kama mkoa wetu wa Tabora maeneo mbalimbali chakula kilikwenda kikasaidia kushusha bei. Sasa hivi tunavuna, tumepanda karanga, tumepanda mahindi na mazao mengine ambayo sasa hivi tunavuna. Naombeni sana ndugu zangu, tuuze kwa kiasi, tuuze tu kutimiza mahitaji ya sasa hivi, ili tusubirie bei, kwa sababu tukiuza sasa atakayenunua ataenda kuweka, akienda kuweka yeye bei inapanda baada ya mwezi mmoja. Wewe umeshauza kwa kilo kwa 200, yeye anaenda kuuza kwa 300. Lakini mbaya zaidi ni magari ambayo nimeshaona yameanza kuja kutoka nchi jirani, watachukua chakula, baadaye tutafika katika shida. Kwa hivyo tuweke chakula chetu vizuri, tuuze polepole, tuweze tukatimiza mahitaji yetu. Lakini swala lingine ambalo nimesema nizungumze hasa kwenye ile chakula, na tu kama tumesema tumepata fedha nyingi kwenye afya, nyinyi ni mashahidi. Zahanati tumejenga katika kipindi cha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ametoa fedha za kujenga zahanati 71. Nani kama Mama Samia? Lakini vituo vya afya vipya 24, vituo vya afya, hospitali za wilaya 5 kwa kipindi hicho kifupi. Kwa hivyo mama kwa hakika amefanya makubwa, kwa sababu yeye ni mzazi na anaangalia yale yanayogusa wananchi kwa karibu. Changamoto ni vipi vinampa kero, akajua ni swala la maji, akajua ni swala la afya, akajua ni swala la elimu, lakini akasema pamoja na yote, kilimo tupeleke ruzuku, kilimo tuanzishe utaratibu wa umwagiliaji. Sasa hivi tumepata fedha zaidi ya tunakaribia bilioni kwanza za kuanzia karibu milioni 800 na kwa ajili ya umwagiliaji. Tuna umwagiliaji hapo Goweko, lakini kuna maeneo mengine skimu mpya tunaanzisha za umwagiliaji ili tuwe na kilimo chenye tija. Lakini akaona kile kilimo cha wazee zamani, wazee wetu sasa kwenda kwenye kilimo, hebu tuwaingize vijana kwenye kilimo. Ameanzisha program ya vijana. Hivi tunavyozungumza tuna vijana wetu wa Tabora na kutoka mikoa mingine wako katika mafunzo ya miezi mitatu kuhakikisha wanajifunza kilimo cha kisasa. Wakimaliza wanapewa eneo, Wanapewa vifaa vya matrekta, wanasaidiwa ili waanze kazi ya kilimo. Rais Samia wewe. Kwa hivyo nina imani kwa hii mipango na mikakati mikubwa iliyoweka, tutakwenda kufikia Tanzania ya uchumi wakati wa juu hivi karibuni. Sisi Tabora ni katika mikoa inafaulisha sana Tanzania. Asilimia ya ufaulu kwa kidato cha sita ni 100%. Asilimia ya ufaulu kwa kidato cha nne 92% watoto wetu wanafaulu. Changamoto yetu ni watoto kidato darasa la saba, la nne wana drop out, lakini wakifika la saba mtoto anafaulu aendi kidato cha kwanza. Tunamuuliza changamoto ni nini? Tulisema asiwe na uniform aende, asiwe na counter book aende. Sisi tutaangalia utaratibu wa jinsi ya kumsaidia. Bado mtoto haonekani. Inakuwa sasa ni madiusi na viongozi kuzunguka nyumba kwa nyumba kuwatafuta watoto, nendeni kidato cha kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu, naombeni tusaidiane. Lakini pili, tumekubaliana na ni mkataba Mheshimiwa Rais ameweka, watoto sasa mashuleni chakula ni lazima. Hii ya mtoto anakwenda ajui amekula, hatujui amekula nini, amerudi anakuta na nyumbani hakuna chakula, imekwisha. Lakini chakula mashuleni. Leo nilikuwa na saini vitabu faili pale, wanaomba nipitishe mchango kwa ajili ya wazazi wachangie chakula. Nikasema hapana, sichangii, sikubali mzazi achangie chakula, lakini nakubali kijiji. Rais Samia wewe, nakubali kijiji kichangie chakula. Uwe na mtoto shuleni, huna mtoto shuleni, uchangie chakula. Sio kwamba eti tunawashika wazazi. Watoto ni mali ya kijiji, wanasoma ni mali ya jamhuri. Kwa hivyo kijiji mtakutana viongozi. Mwenyekiti upo? Mwenyekiti wa kijiji upo? Ukiitisha kijiji nani? Na mheshimiwa diwani upo? Mkiitisha vikao, kama ni wazazi watachangishwa, mimi sitaidhinisha. Lakini kama ni wananchi wote watachangishwa, nitapitisha. Kwa hivyo hicho kitu tukifanye, kwa sababu hatuna hata hatutakiwi tumwadhibu mzazi kwa sababu ana mtoto shuleni. Kwa hivyo wananchi wote tukubaliane, tukipiga hesabu kama kila mtu atapeleka pishi mbili tatu, iwe ni kijiji kizima. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La mwisho kwenye masuala haya mazima ya maadili, ndugu zangu, nitakuwa sijatenda haki nikanyamaza bila kuelezana. Tunapita katika kipindi kigumu, kipindi chenye mashaka makubwa sana na mtihani. Nadhani wenzetu huko sasa hivi wameona sasa watuletee na sisi utamaduni wao. Naombeni sana ndugu zangu wazazi, tuwe karibu na vijana wetu. Hali hii ambayo sisi katika mjadala ambao umetajwa, tuna taasisi kama tatu zimetajwa ambazo zilikuwa zinajihusisha na masuala ya uchuo, mahusiano ya jinsia moja. Nimewaita wenzangu maafisa afya, afisa ustawi, wameshaanza kuwaita. Nzega wameitwa na Igunga na Tabora Manispaa. Naombeni sana wote tuwe macho, kwa sababu hakuna taifa lolote lilipona baada ya kuendekeza masuala haya. Nyinyi wote ni kuna Wakristo hapa na Waislamu, na vitabu vyetu vyote vinaeleza, Qur'an, Biblia, Torati, vitabu vinaeleza hukumu Mwenyezi Mungu aliyotoa kwa kaumu ya Luti. Waliteketezwa kwa moto, mawe ya moto, na ardhi ikageuzwa. Yaani ile hasira ya Mwenyezi Mungu. Amefanya maangamizi katika umma mbalimbali, lakini katika mahali ambapo alikasirika na adhabu ikawa kali kuliko adhabu zote, ni umma ulioendekeza ndoa za jinsia moja. Yaani haikutosha tu kuangamiza kwa mawe ya moto, aligeuza ardhi juu chini. Naombeni sana tuwasimamie watoto wetu, tuhakikishe hili jambo aliingia kwa Tabora, aliingii Uyui.
Tuhakikishe ili jambo lingine, na sisi tutakuwa macho sana. Naombeni na nyinyi mtupe taarifa kama kuna taasisi zinashughulika na mambo haya. Na sisi tunajua sasa hivi kuna walimu wanaokuja wale wa kujitolea kutoka nje, wa volunteers hawa, tutawafuatilia wasije na moja wakaenda na lingine. Kama wamekuja kufundisha Kiingereza, wafundishe Kiingereza wamalizane, lakini wasije kufundisha watu tabia. Inaumiza sana ukiona mtoto anafundishwa tabia ambaye chafu, ambaye wala alikuwa hana, anatengenezwa hawe kitu ambacho mtoto hakuwa nacho. Naombeni sana tusimamie hili kwa makini, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tunao hapa SUMAUJATA, wale wanaosimamia masuala na kupambania masuala ya ukatili wa jinsia na watoto, tushirikiane nao. Kila wilaya wako, lakini na nyinyi mna taasisi zenu mbalimbali, mnao viongozi wa dini. Na sisi tumesema kwa sababu hili jambo linafanywa na watu wote, kuna mambo yanaelekezwa yanafanywa na viongozi wetu katika ngazi ya dini mbalimbali, hatutakuwa na msalie mtume. Lile jambo amefanyiwa dhuluma, amefanyiwa mtoto wetu wa kiume na kiongozi wake wa dini au na wowote, na mwalimu au na nani, au hata ni babake, hata nani, hatutamvumilia.